Watumishi, Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Jana tulianza na kitabu cha Hesabu, watu wa Mungu. Hesabu 12 mstari wa 7. Madhabahuni kama mmepata naomba mnisaidie.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Sawa. Jana tulikuwa tunamwangalia Musa na watumishi wenzake Haruni na Miriam. Na saa ile Mungu alipoanza kuwasemesha, Mungu alianza kuonyesha namna gani utumishi wa mwenzao ulivyo. Akasema yeye ni mwaminifu katika nyumba ya Mungu yote. Si ndio? Yeye ni mwaminifu katika nyumba ya Mungu, katika nyumba yote ya Mungu. Nataka niseme uaminifu wa utoaji wa sadaka katika nyumba ya Mungu. Naomba hili ulielewe kwa makini, hata kama umefundisha na umeelekeza na watu wengi wamefanya hivyo, lakini Mungu anataka kutukumbusha mambo ya machache. Wako watumishi wengi ambao hawajui maana ya utoaji wa sadaka. Na hata zikitolewa saa nyingine hawajui masharti, utaratibu wa kuzitumia hizo sadaka. Na kwa sababu tunaona sisi tuna uwezo na ndio mwenye kanisa, kwa hiyo wanafanya maamuzi unavyosikia kama baba, kama mlezi. Jambo hilo ambalo linaweza likakuondolea wewe kibali mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Kinachotakiwa ni uaminifu sana, kama Musa alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya nani? Anaelezea juu ya kanisa, nyumba yote ya Mungu, juu ya kanisa na hasa juu ya sadaka. Na watumishi, tukipona juu ya sadaka, hakuna mtu atazuia huduma yako. Na usipopona juu ya sadaka na ukaona kanisa la kwako na ukaona wanakusikiliza kila kitu, lakini ukawa huna mipaka kwenye sadaka, watumishi wengi wamekoseaga hapo, ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Mungu atusaidie. Tunaelewa, wacha tuseme kuna aina kama tano nitazitaja alafu tutaendelea. Sadaka ya kwanza, kuna sadaka ya dhabihu ambayo imeitwa kwenye Malaki 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Namba 2, kuna sadaka ya fungu la 10. Hizo si tunaelewa vizuri. Namba 3, sadaka ya yatima na ya wajane. Namba 4, sadaka ya wahitaji. Namba 5, kuna sadaka za kuwasaidia wazazi. Na watu wengi hawavuki kwa sababu hawawajali wazazi wao. Na kama ujali mzazi wako, wewe unataka Mungu aliye mzazi wa wote akujali wewe. Kwa hiyo tutaenda polepole tuelewe mambo haya katika nyumba ya Mungu. Ninaomba tusome Malaki. Sawa watumishi wa Mungu, tusome Malaki. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Tuanzie mstari ule wa 7 mpaka wa 8, alafu tutasoma wa 10 mpaka wa 12. Mstari wa 7 mpaka wa 8. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na nini? Na dhabihu. Sasa mstari wa 10 nasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni Na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana majeshi. Amina. Naweza kaishia hapo 12. Kabla kitu kinachoitwa laana, kuna maelekezo. Mungu anasema mwanadamu ataniibia mimi. Kwa neno mengine ni kama anasema hivi hivi, anaweza akawa mjanja wa kunidokolea mimi nisielewe. Si ndio maana yake? Yaani kama unamwambia mtoto wako hivi, umekuwa mjanja, una maana mimi sielewi unachokifanya. Si ndio? Nakuta umeweka pesa pale, nakuta mtoto amechukua shilingi 5,000, ameacha zingine ziko 45, ilikuwa 50. Alafu una maana huyo mtoto wewe muelewi akili yake. Sasa ndicho ambacho Mungu alikuwa anawaambia Wayahudi hapa, taifa lake, kwamba mwanadamu atanibia mimi, maana aliwashawapa sheria tangu kipindi cha Walawi na walikuwa wanazifanyia kazi, lakini kadri wanavyofanyia kazi wakaanza kuingia mazoea. Na Mungu naye anaangalia, ukiwa unafanya jambo kwa bahati mbaya, Mungu atakujilia haraka. Ukiwa unafanya jambo kwa kujijua, anakuangalia. Maana yake nini? Utakapokwenda kugota kule, ndipo atakuja kukuambia maneno haya, mwanadamu atanibia mimi. Kwa sababu ulianza kufanya mazoea wakati unaelewa. Na kuna mtu mwingine anafanya bila kuelewa. Huyo mtu atafuatwa mara moja na Mungu. Hata kwa ndoto Mungu atamkemea. Atamuonyesha kabisa namna anavyoiba na anavyoficha. Ukiamka roho yako inatetemeka namna hii. Amina. Sasa watumishi katika nyumba ya Mungu kama ilivyo Musa. Musa si alikuwa mtumishi wa Mungu? Na alipewa kundi. Kama kuna watu walipewa kundi kubwa la kanisa, ilikuwa ni Musa. Haijawahi kutokea. Watu milioni 2, milioni 3, milioni 4 wanatoka Misri wanakwenda nchi ya ahadi. Kanisa kubwa, alafu namtegemea Musa. Mungu atusaidie. Sasa kuna sadaka hii kwenye nyumba ya Mungu. Inaanza na kuhani mwenyewe. Kuhani kama sio mtiifu kwenye sheria ya Mungu, usifikiri watoto ndio watakuwa watiifu. Chochote unachopanda ndicho utafanyaje? Kwa hiyo kama wewe hutoagi sadaka ya dhabihu kwa wakati, ukielewa nafasi yako, usifikiri wale ambao unaoongoza ndio wanao watakuja kwa wakati. Sana sana utakuwa na wasisitiza, wasisitiza, utapanda kitu kibaya sana. Dhabihu moja kwa mtumishi awe kielelezo. Hata ukipata 50,000, 20,000, unatoa fungu la 10. Sasa unapeleka wapi? Nyie mnajua taratibu za madhehebu yenu ama jinsi Mungu anavyokuongoza. Si ni sawa? Lakini usiache kutoa dhabihu. Usiache kutoa zaka. Tunaenda sawa? Na Mungu aliwaambia kwa nini mnatoa? Aliwaambia ili mpate kujifunza kunicha mimi. Kwa hiyo unapotoa sadaka manake unamwabudu Mungu. Unamwadhimisha Mungu. Ni ibada. Si ni sawa? Si unajua mahali imeandikwa? Kumbukumbu la Torati 14. Uone kwa nini tunatoa sadaka. Kumbukumbu la Torati 14. Hebu tuangalie mstari ule wa 22. Kama umefika useme amina mtumishi. Nasema hivi. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Usiache kutoa. Sasa unapoacha ni shida. Mungu anaambia usiache. Mungu anajuaga watu wanaacha. Usiache. Nao utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapokuchagulia apakalishe jina lake.
Zaka na ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako ya wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili lengo lake, sababu yake, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Hii ndio sadaka ambayo wakati wote unamwabudu Mungu hata kama haupo kanisani. Unapofanikiwa unatoa, saa ile unapotoa unafanya ibada. Unafanya nini? Ibada. Mungu atusaidie. Ndio maana wana Israeli wanakuja kuambia hivi, mwanadamu atanibia mimi? Na wanashangaa, nikaribia na agano jipya. Aliwafundisha kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati zamani, na wakawa wanafanya, ikafika mahali mazoea. Sasa Mungu anakuangalia anasema, hivi mwanadamu utanibia mimi? Hivi unaweza kuwa mjanja? Utamkomoa nani? Sasa na mimi nataka kukusitiza kabla ya kanisa, wewe uwe kielelezo. Na sadaka unayotoa ya zaka, zaka ama ni fungu la kumi, ni ile ambayo tunaelewa wote, si ndio? Kile unachopata ndipo unakata 10% au moja ya kumi, si ndio? Haya. Fungu la kumi ndio namna hiyo. Dhabihu ni sadaka hasa kwa wachungaji, kile ambacho Mungu amekuelekeza kutoa kila ibada kuu. Otherwise itakuwaje umeniibia kama ni kutoa ni hiari? Na kuuliza wewe kuhani, kama kutoa ni hiari inakuwaje hajasema hivi umeniibia zaka, umelaaniwa sababu umeniibia zaka? Kwa nini aunganishe na dhabihu? Maana kwenye dhabihu tunasemaga sadaka yote ambayo unajisikia. Si tunawaambia washirika hivyo? Sasa kwa nini Biblia iseme hivi mmelaaniwa kwa sababu mmeniibia zaka? Na kwa nini asiseme tu zaka? Maana dhabihu chochote nilicho nacho mfukoni natoa. Ina maana kuna maagano, kuna makubaliano. Unaposhika njia ya Mungu, Mungu hakuongozi tu kiroho, anaanza kukufundisha na namna ya kutembea ili uchumi wako upate nafasi. Mungu akitaka uchumi wako upate nafasi, ataanza kukufundisha zaka na dhabihu. Zaka kila mtu anaelewa. Unachopata utoe 10% yake, utoe moja ya kumi, sawa? Lakini dhabihu lazima akuanzishe kama sehemu ya agano ili ashughulike na uchumi wako. Na anaposhughulika na uchumi, hapo hapo anashughulika na ulinzi. Si ndio mwisho hapo mstari wa 11 12 anasema nitamkemea yalaye. Maana yake anaweka ulinzi. Kwa nini watumishi wengi sadaka zao, baraka zao hazina ulinzi? Kwa sababu hawatoi kwa wakati na hawatoi kwa agano ambalo Mungu, ama hawajui ama walishasemeshwa wakawa ni kawaida. Kitabu cha Zaburi sura ya 50. Sura ya 50 mstari wa 5 inasema hivi, watu wa Mungu, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Dhabihu si ni sadaka? Sasa hapa Mungu anakuja kwa Israeli na anamwambia hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Maana yake waliongea, Mungu akamwambia, lo, wewe kuanzia sasa huo unaleta 5,000 kila ibada kuu, wewe 10,000, wewe 2,000, wewe 3,000, wewe hivyo. Na wanashika, maana ni agano. Fungu la kumi naweza katoa kadri Mungu anavyokusaidia. Umepata mavuno ya shambani unatoa 10%. Umepata magunia 10 unatoa gunia moja, si ndio? Umepata mifugo mingapi unatoa, si ndio? Umepata kuku 20 unatoa fungu la kumi, kuku wawili. Unafanya biashara ya mayai, usije ukasema mimi ni mchungaji, washirika ndio walete. Huo ni ukoma. Na unajua wachungaji wako huko. Washirika lazima utoe kikumi. Wengine wameweka mpaka sikukuu za mavuno. Ni sawa, lakini wewe ya kwako utoi. Ndio maana utawapitisha watoto wako pabaya, watoto wako kiroho. Mungu atusaidie.
Angalia hapa anasema nikusanyieni nani? Wacha Mungu wangu. Maana sadaka ni ibada. Kumbukumbu amesema unapotoa unajifunza kunicha mimi Mungu daima. Maana yake haikomi, ni mwendelezo. Sasa hapa anasema nikusanyieni wacha Mungu, maana wafanye ibada. Ibada gani? Waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa ina maana wachungaji wangapi wananielewa? Haya. Wangapi ambao Mungu amesemaga nao kila ibada kuu? Unaweza ukawa na ibada 3, 4 kwa wiki, lakini kuna ibada kuu kama Jumapili. Wangapi ambao Mungu amewasemeshaga kabisa kila Jumapili lazima ulete hiki sadaka yako, hata kama ni 2000 iko. Ukiongeza hiyo ni utashi wako, lakini Mungu amekuwekea hiyo. Si unaona? Si unaona? Mpe Yesu makofi. Sasa hiyo nataka nikwambie siri moja. Unapodumu kufanya bila kuacha, Jumapili ikikukuta kanisani kwako toa. Imekukuta kwenye kanisa la mtumishi mwenzako toa, maana ni agano. Wewe sema mimi sitoi hapa, sio kanisa yangu. Angalia balaa inavyoanzaga. Hiyo ni kanisa yako. Hiyo si ni kanisa la Mungu. Wewe lengo lako nampa nani? Mungu. Wanangoja tu kwenye kanisa lako. Ukiona namna hii unatafuta kitela cha kuishi. Kipindi cha nyuma wakati Mungu ananifundisha jambo hilo, siku miaka mingi sana. Ndugu zangu, mimi nilianzaga na shilingi 200. Mungu akanitokea akaniambia 200. Yaani atokea mtu ananiambia 200, utaniabudu 200. Tafanya ibada yangu ya zaka na dhabihu. Nikamwambia imeandikwa wapi? Akanionyesha Zaburi. Kabisa, akanionyesha Zaburi 200. Na kipindi hicho kila aliniambia kila ibada kuu. Nikaenda kumuuliza mchungaji, ibada kuu ndio nini? Akaniambia yani ibada ambayo watu wote wanakuja kanisani ndio ibada kuu. Nikamwambia sawa, nikaelewa. Kwa nikawa mwaminifu. Mimi nilikuwa nafanyaga kazi ya jua kali. Mimi nilikuwa mechanical fani yangu. Baadaye nikapata mambo mengine, nikaacha hiyo kazi. Nikaanza kufanya kazi ya jua kali. Nachomea rejeta hizi, natengeneza makufuli, makufuli yote haya mimi ndio kiboko yao. Kama limefunga we niite mimi. Hata sasa hivi nikiwa mchungaji we niite tu. Limepoteza ufunguo we niite tu. Nakwambia leta kamsumeno. Nakatoa tu kirahisi tu, nakufungulia kufuli yako. Nazijua kufuli kuliko hata za magari hizi funguo zimenani basi. Haleluya. Mtu mmoja anasema ujuzi hauzeeki. Hey. Haleluya. Sasa nikawa nikipata 200 katika na napeleka. Nikakaa zaidi ya miezi 6, nikaona Mungu anaanza, hata nikitoa 200 naona kama sio kitu, natoa 400, 500. Mwaka wa 98, 99. Sasa hiyo na wokovu wa miaka 3. Maana ameokoka 97. Haleluya. Kwa hiyo baada ya miezi 6 nilikuwa napenda mafundisho. Wenzangu wanakuja, mimi nilikuwa wajabu sana. Nafikiri Mungu alinisaidia kwa kuwa alinitokea kwa moto. Unajua mimi siangaliagi watu wananionaje. Yaani mimi ndio hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya jua kali kule, naponda majiko huko, naponda nini, natengeneza marejeta ya gari, nafanya hivi. Madramu haya watu walikuwa wanauzaga, Mungu akanisaidia. Hii wanauza gongo, Arusha watu wengi wanauza gongo. Unajua gongo? Mbinyo, piwa. Unajua piwa inatoboa nini? Moto wake inatoboa madramu haraka. Sasa ikitoboka wananiletea mimi. Na mimi kipindi nawatengenezea 3000, 5000, tunapatana bei. Na kwa siku naweza kutengeneza hata 10, nawekea kitako. Alafu narudisha kwenda kuchemsha gongo. Wewe niambie, ilikuwa ujuzi shetani ananipa hoja. Na nikapata sifa, asema huyo fundi ni mwaminifu bwana. Na napata hela kweli. Huyo mwaminifu bwana. Nikikwambia kesho njoo chukua chombo chako, Utakuta tayari kimekaa hapo. Sio kuja kusubiri. Wakanipenda sana. Kwa hiyo wachoma gongo Arusha wanaleta madramu yao usiku, maana watakamatwa na mgambo, wakamatwa na polisi. Wanaleta usiku, nakuta yamewekwa hapo nje. Kwa sababu ilikuwa hamna hata simu. Wanakuja tu asubuhi wanasema, "Halo, tumeleta ila fulani, ila fulani, fulani." Naambia sawa. Sasa naambia jioni saa 1 mje hapa. Maana najua lazima wayachukue saa 1. Mimi naenda kule, naenda mjini, sehemu moja inaitwa Daraja Mbili, kwenye kiwanda kimoja kiko huko cha material fulani. Sasa wao walileta material yale ya kiwandani kama sabuni au nini, vifuniko vyake vile wananiuzia bei ndogo tu, shilingi 400, 500. Ni posho ya walinzi, nakuta vimelundikwa. Na watu wengine hawajui, na mimi nimegundua hapo. Shetani atakuonyesha. Kwa hiyo nabebana na baisikeli yangu nyuma, naondoka. Nikiwa vingi napakia kwenye haisi. Ujue siku hiyo soko limechangamka. Kwa hiyo navifunga. Na unafungaje dramu ambalo maji haya ya piwa hayapenyi? Hata sasa nafikiri nikijaribu siwezi. Sasa hivi naona siwezi kabisa. Lakini nilikuwa nalifunga dramu. Watu wananiambia haivunji, naambia nikivunja nirudishie. Nitakurudishia na naambia ndio. Nalikata vizuri kwa chini, natoa hiyo kifuniko kilichooza, natengeneza ile kingine, natengeneza, narudishia, narudishia. Hongoa, si unajua? Anaelewa hiyo hongoa. Tengeneza vizuri na yani hutaamini kama utaona tu kifuniko ni utaona ni drum kama jipya. Wanaenda huku na paka kitu kinaitwa puti pembeni hivi. Wanarudisha kwenda kutengeneza mataputapu yao. Saa ingine kama anaambia wewe niletee bwana, wewe niletee bwana, nikuletee. Kama tumepatana drum kukufungia ni shilingi 700, nitakuletea kwa shilingi ngapi? Naweka 200, namwambia 900. Sawa sawa. Namwambia mama nitachelewa. Leo kimechanganyia. Na yafunga mawili hapa kuku, kuku, usiku. Naenda kule Mateves kule. Na wananijua. Huyo mimi si gongo lakini nawapelekea. Kuku, hata ukikutana wana usiku watu wanajuana bwana. Hasa nani watikiona mnadra wanasema, ah, kumbe fundi wewe fundi upo saa 8 usiku. Kuku, kuku, kuku. Yesu alikuja kunitokea mimi sio mvivu wa kufanya kazi bwana. Haleluya. Kwa hiyo wakati Mungu akiniokoa miezi 6 natoa hiyo 200. Baadaye akanionyesha dirisha la mbinguni, jinsi ambayo nimekuwa mwaminifu ile 200 naenda. Na ndipo aliponifundisha jinsi anavyoithaminisha. Unapotoa pesa yako, fungu la 10, dhabihu yako, maana si nimefafanua, umeelewa? Unapotoa inathaminishwa. Ndio ambaye itajenga nyumba yako kwenye ulimwengu wa roho. Na kadri unavyotumika kwa bidii ndivyo inavyobadilishwa kuanza kubarikiwa duniani, na ndivyo ambavyo unabarikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Yesu anasema naenda kuandalia makao. Usifikiri tu anajenga bure, anategemea wewe unavyotumika. Ndio maana wengine taji zao zitang'aa kuliko za wengine. Na wengine wameenda kwa neema ya Mungu kama wale waliotubu msalabani. Yule utakuta yuko kwa Ibrahimu pembeni hapo, maana hana makao. Lakini afadhali sema mradi sijafungiwa geti ya mbinguni, nimekaa hata kama ni pembeni. Si ndio Biblia inasema hivyo? Sio kamuulize nani yule maskini yule? Lazaro. Lazaro amepata kibali lakini Mungu hana upendeleo. Kaa hapa kwa mzee Ibrahim, ndio baba yenu wa imani. Anakaa kwenye mji wake ametulia hapa. Kwa nini hana nyumba yake? Hakutoaga sadaka. Alikuwa mwaminifu na anakula makombo ya bwana wake, lakini sadaka hatoi. Sasa atajengewa nyumba kutoka wapi? Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo baada ya miezi 6 Mungu akanibadilisha, akaniambia umekuwa mwaminifu. Sasa kutoka 200 ikaenda 500. Haijaisha miezi mitatu akanipeleka 1000. Kutoka 500 akanipeleka 2000. Hapo nikaona kama shida shida. Hapo ndio ambapo mara nyingi umekuta nikishuhudia nikisema ya kwamba kuna wakati unaingia maombi ya wakati unaofaa na usiofaa. Wakati unaofaa ni upi? Mungu alinifundisha maombi. Mungu kumbe haangalii ile kufunga chakula. Mungu anaangalia ule moyo wa kujitiisha kwa Mungu, wa kumwambia Mungu, sasa hii ni emergency case, nisaidie. Na mara nyingi inafika Jumamosi na Mungu anakuacha kwenye hizo, naye anakupima. Lengo lake sio kwamba hajui, anataka kuona huo unashika mambo ya Mungu. Maana mtu mwingine akiwa ana sadaka ya agano, Mungu amemwambia kabisa, lakini afika mahali hana, na kesho ni Jumapili, leo ni Jumamosi, hachukui hatua yoyote. Mungu anaona wewe hujali, kwa sababu sio kwamba ameshindwa kufanya, lakini anataka kuangalia moyo huu unaelewa ibada hii, umuhimu huu. Sinaongea na watumishi, mnanielewa? Ndicho alichonifundisha. Kwa hiyo ikafika saa 8, inafika saa 9, nikamwambia mama vipi? Anasema hapa hakuna hata sukari, hakuna hata vimafuta. Kipindi unakuta nyumba za kupangisha unanunua mafuta. Majiko yale ya Kichina, yanaitwa ya Kichina, unaweka mafuta, mafuta ya taa yenye tambi. Majiko yenye tambi, si ndio? Unaweka mafuta ya taa, unawasha tambi, unapika. Mama ananiambia hata mafuta ya taa ya kupikia leo hatuna. Na mimi hela sina. Siku moja nikatoa mfano nikasema, Mungu sasa nitafanyaje? Na sadaka yako ya agano sina. Na kesho ni Jumapili. Sawa, fungu la 10 yamkini ilipata juzi. Kwa hiyo nina shilingi labda 150. Hiyo nimeiweka. Lakini matumizi na watoto si tumeshatumia. Lakini imebaki ile 150 ya fungu la ya 10. Na ngoja ibada. Sasa siku hiyo nikamwambia Mungu nitafanyaje? Nikasikia sauti inasema ndani yangu, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Nikaingia kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, ninaomba kesho, yamebaki masaa machache ufike usiku, na kesho ni ibada, na uliniahidi na mimi nilikubali kutoa dhabihu, na sina, na kweli sina, nisaidie. Nikaombaomba hapo, nilipoketi kwenye kiti kama natafakari, nikasikia msukumo wa kuondoka. Nikasikia ondoka. Nikaondoka. Nikamwambia mama nakuja. Mama anafikiri labda sasa mwanaume akitoka si anaelewa nakwenda wapi. Nikafuata pale ilikuwa nimepangisha ni barabara pembeni mwa barabara kuu ya kwenda Namanga kwenda Nairobi. Nikafuata barabara hapo naelekea kama naenda Ngaramtoni. Ninatembea. Nimetembea labda kama hapa kama kilomita 2 hivi au 1.5. Karibu nifike Ngaramtoni. Kuna barabara inakatiza hivi. Naona mtu ananiambia, "Hello, hello, wewe, wewe, wewe. Wewe unaenda. Kuna mtu anakuita huku." Kuna barabara imekatiza hivi, mtu anatokea huko. Sasa mimi nimepita hiyo barabara, kumbe alikuwa ananifanyia fanyia hivi. Yeye amenifahamu. Mimi natembea pole pole. Sasa nimepita usawa wa barabara, nimefika watu wananiambia, "Hello," huku nyuma, "Hello. Kuna mtu anakusemesha huko." Mimi, nani huyo? Kwa hiyo nikasimama tu nikazubaa tu hapo kidogo. Yule bwana anakuja anakimbia. Huyo bwana nilimchomeaga rejeta ya trekta. Ni wale matajiri wa trekta wanaolima mashamba. Yuko hapo Arusha Likamba. Sasa siku moja wamekunywa kunywa hapo, nimechoma rejeta, nimeifumua, sema hii rejeta imekuwa chafu bwana. Sasa unajua tunaingia kilimo. Haya. Nikaichomoa nani zote, nikaisafisha hiyo rejeta. Nikasafisha, baadaye nikaichoma tena. Sasa saa ya kuja weko na wenzake, nipe hela. Shilingi ngapi? Nikamtajia. Na ilikuwa ni kama 1,000 tu na 200. Kufumua na kusafisha na nini? 1,200. Ananiambia hebu funga, ngoja tufunge kwanza. Ikafungwa. Weka maji, kaweka. Washa trekta, ikawashwa. Haivuji. Wenzake anambia, iko sawa kabisa. Huyu fundi tunamwamini bwana. Mpe hela yake tuondoke. Ah, hela ya nini sikupi. Hati akajamu. Yaani akajamu. Sasa umeokoka upigi mtu. Sasa hiyo nimeokoka.
Lakini kama nisingeokoka angelipa wewe. Sasa afadhali yuko na wenzake, wenzake anambia bwana, wewe mpe bwana hela yake. Ah, wewe mpe, asema simpi, nyie mlipeni. Akajamu. He? Au unasemaje fundi? Sikupi basi, sema unachotaka. Nikamwambia sasa imekuwa vita tena mkuu. Imekuwa vita tena bwana. Umeletea hapo, umenibembeleza kazi na mimi nimeifanya kwa wakati. Sasa imekuwa vita bwana. Haya bwana, kwanza wewe nasikia mlokole, omba Mungu wako basi. Huko amelewa anafanya. Nikamwambia hapana. Wenzake akamwambia isifike huko bwana. Mbona ufundi wetu anatusaidia bwana? Imekuwaje? Ah, acha na mimi. Akawasha kama mchezo, akakaa kwenye trekta akaendesha yeye mwenyewe. Huyo roho ikadunda d d d. Nikasema ilikuwa ya zamani yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kaambia Mungu usiniruhusu huko. Na kipindi 1200 ni hela nyingi sana. Amina. Mwaka wa 98 hela si ni nyingi. 98, 99 mwishoni. Akaenda. Na mimi nikanyamaza. Wenzake amekupaga hela? Nikamwambia hamna bwana. Nikamwambia ndio maana hajaleta, ilikuwa na ni pipe yake moja ilichomea hapa, hajaleta. Anasema si huyu amemtuma dereva wake. Nikamwambia, anasema tajiri atakuja ulipa bwana. Nikamwambia anipe hela yangu ya pipe. Kama ni arejeta ataleta leta. Kwa hiyo anaenda mleta ananipa. Kwa hiyo ikakaa ikakaa ikakaa. Siku hiyo ananiita, kumbe ni yeye, anakimbia. Anasikia roho yake kama inataka kufa. Akaja. Nani? Nikasema nimeshamsahau. Ah, mbona huyu jamaa walikamba huyu? Huyu tajiri huyu. Bwana fundi. Nikamwambia yeye. Bwana vipi za nyumbani? Nikamwambia nzuri. Shida nini? Nikasema jamaa huyu huwa ana react, sije kanishughulikia hapa. Ili watu waone kwamba huyu jamaa mchokozi ni nani. Nikasema bwana samahani bwana. Akafika. Kwa nikamwambia ametoka hapa. Ah, wewe usiniulize niache bwana. Sasa unasemaje? Nisamee bwana, kwanza nisamee. Sijakupaka ile hela yako bwana. Nisamee bwana, nisamee bwana. Wewe nisamee, hujaona kitu mbaya. Yaani wewe nisamee bwana. Nikamwambia sawa. Sasa unasemaje? Nikamwambia sasa mimi nisemeje? Wewe ndio unaniita. Watu wengine nao wamesogea sogea wajue kuna nini. Nikaona akatoa 10,000. Akanipa, naambia nisamee. Mimi nilikuwa nadai 1200, 10,000 nikamwambia. Nikamwambia nimeshakusamehe. Kweli nisamehe. Unajua roho yangu itaka kutoka kabisa. Yaani naambiwa kabisa huku wewe ni mwizi, wewe ni dhuluma, wewe ni mbaya. Nisamehe fundi, nisamehe bwana. Kweli bwana nilikutania hata siku na imani yako. Nisamehe bwana. Nikamwambia usirudie. Usirudie. Akasema sitarudia kabisa. Nikamwambia nenda, Mungu akubariki bwana. Asante. Sasa unaelekea wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa kuna mtu namwangalia hapa, kumbe sasa mimi nimepata majibu yangu narudi. Bwana asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Sasa mimi ndio nimetendewagwa hivyo na Mungu. Akanifundisha. Sasa wewe fikiri sasa hiyo roho yako unajisikiaje? Nilikuwa nangojea kutakucha saa ngapi niende kanisani. Maana nimetimilika. Si ndio? Na Mungu anataka hiyo tu shilingi 2,000. Ipi ndio nimefikishwa hapo. Lakini nimepata 10,000. Nikafika mama nikamwambia mama, nikanunua mafuta na nini nyingine, sukari na nini nyingine, kanini haya chukua. Mama, baba amepata wapi hela? Nikamwambia Mungu amefanya. Mungu amefanya. Unajua kuna vitu Mungu anatufanyiaga ili kiwango chako cha imani kipande. Alikuwa na wanafunzi wake. Yesu Kristo amealikwa huko Kana ya Galilaya. Si tunaelewa? Biblia inasema akaenda na wanafunzi wake. Ikawa divai imewatindikia. Mama yake Yesu akamwambia divai imetindikia. Akamwambia tuna nini na we mama, maana saa yangu haijafika. Kuna saa ya Mungu kutokufanya jambo bado, lakini inamtaka mtu mwenyewe. Haleluya. Saa ile ilipofika, mama yake naye akawa na hekima, akamwambia jamani, lolote atakalowaambia huyu fanyeni. Maana yake macho ya wamama wengi yalikuwa na ya watu wengi yalikuwa anamwangalia mama. Yeye akasema hapana, lolote atakalowaambia huyu sio mimi, huyu fanyeni. Wanaume, Biblia haituambii kwamba walisubiri muda gani, Lakini baadaye ndio akasema nendeni jalizeni maji. Hajawaita njooni, maana yake ilikuwa kila saa wanamwangalia. Maana anambia lolote atakalosema. Kwa hiyo hujui atasema nini. Kwa hiyo mwisho akamwambia nendeni mkajalize maji. Wakaenda kujaliza. Lipoletwa kwake yale mabalansi, akamwambia pelekeni kwa mkuu wa meza. Alafu angalia mstari unaofuata. Mwanzo wa ishara hiyo Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wa baba yake, nao wanafunzi wake wakafanyaje? Wakamwamini. Kwa nini wamwamini tena na tayari ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Maana yake kiwango chao cha imani kilipanda. Kama walikuwa wanamuelewa ni mponyaji tu, wakaelewa kumbe anaweza akabadilisha maji yakawa divai, wakaamini. Tunapofundishwa na Mungu, hata mimi na wewe, unakuta kuna vitu vingine tunapomtegemea anakujibu kiwango ambacho moyo wako hautahamishwa kwa Mungu, kwa sababu unapata uhakika. Kwa hiyo mimi akanijibu namna hiyo. Unaomba wakati unaofaa na usiofanyaje? Usiofaa. Ndio sikuacha mpaka leo, sikuacha. Akanipandisha akafika 5,000, nipandisha akafika 10,000, pandisha akafika 15,000, kapandisha akaendelea, kaendelea mpaka leo. Sikwambii mimi natoaga ibada kuu shilingi ngapi, na siachi. Nikija kwenye kanisa lako, nikiwa kwenye mkutano kanikuta Jumapili, najua hiyo ni madhabahu, natoa. Niko kwa pastor fulani, natoa. Kwa sababu yeye anafikiri mimi natoa kwenye huduma yake, mimi namtolea Mungu. Wewe unafanyaje? Unajua wewe na Mungu. Kwa hiyo jambo la kusisitiza ili nitoke hapo, umuombe Mungu kama ni mchungaji, maana wewe ni kielelezo. Muombe Mungu akuongoze sadaka dhabihu ya agano. Ni sadaka hiyo hiyo, lakini Mungu akusemeshe uanze na ipi, ili kile ibada kuu nafanyaje? Natoa. Na ukikwama, hiyo ndio naenda maombi ya dharura. Mungu, imefika saa 10, kesho ni ibada, hii sadaka ya agano sina, nisaidie. Ndipo utaanza kuona utofauti. Na kutoka hapo Mungu anaanza kushughulika na uchumi wako. Na uchumi wako. Chochote unachopata utaona anakilinda. Amina. Lakini kumbuka, narudia tena, kutoa kwa wakati. Kutoa kwa nini ndugu zangu? Usiangalie jua au mvua. Toa kwa wakati. Na yeye aonaye sirini ndio anakujazi. Anakujazije? Anakupa heshima kwa kanisa lako. Utaona utazaa watoto wenye tabia yako. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea, sema Adamu akazaa watoto kwa sura na kwa mfano wake. Utazaa watoto wanaofanana na tabia yako. Kama hutoi, unaona kawaida, unataka washirika watoe, utazaa watoto walio na ubishi ubishi kama wewe ulivyo. Unanielewa? Mungu ndio mjenzi wa nini ndugu zangu? Unanielewa watumishi wa Mungu? Mtu asikudanganye, Mungu ndio mjenzi wa kanisa, ndiye mjenzi wa mwili wa Kristo. Anafanyaje? Gharama kubwa si kuwasisitiza washirika, gharama kubwa ni wewe unavyomlingana Mungu. Message ya kurudishia kwa washirika ni kitu kidogo. Saa ingine mnakutana nusu saa, lisaa moja, watu wameenda kwao, lakini Mungu anakuangalia wewe. Wewe unapokaa vizuri, yeye ndio anakusanya hao watu. Yeye ndio anaponya wale watu. Yeye ndio anaponya uchumi wa wale watu, ili wewe usiingie pabaya. Unanielewa? Yeye ndiye atawafundisha wewe ni nani. Sio wewe unajipigia kifua kutwa kwao. Wewe kazi yako ni kuwaombea na kuwatakia mema. Yeye ndio atatengeneza njia saa ambayo hata hujui. Mimi wakati mwingine sijisifu, lakini namshukuru Mungu sana kunipa Vuka Yordani na watumishi wake, lakini haikuwa rahisi. Niliteseka mwanzo sana. Nikamwambia Mungu, nipe watu sahihi wanaokuogopa wewe, wasioangalia maslahi, wanaokuangalia wewe.
Mungu anasikiaga. Leo napoenda Mbeya, nina wazee hapa wako wengi tu. Hata siwaambii twendeni Singida, tuambie twendeni Mbeya, twendeni Mwanza, twendeni. Unakuta wanachanga fedha, bajeti. Tulienda Mbeya ilikuwa bajeti si shilingi ngapi? Nani anaweza kunisaidia? Bajeti ya kwenda, simama hapo. Unakumbuka bajeti ya kwenda Mbeya? Tulipoenda Mbeya ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 55. Kwa hiyo natangazia kanisa na Mungu ameridhia. Kumbuka hiyo siku zote. Alafu watu wanachanga fedha. Saa nyingine hazijapimia, namwambia Mungu hapa nifanyeje? Ananiruhusu waambie watu wanaojisikia kutoa. Saa nyingine namwambia inatosha. Kanisa wanajua. Nasikilizia rohoni. Mimi naogopaga sana kusumbua mtu, hasa juu ya hela, sitakagi. Fikiri pesa zimechangwa, wanaenda wanakwaya, maana gari inakodishwa, ile ya kwetu tuliuza. Sasa hivi tunataka kununua gari jipya kubwa. Utakuwa unaona tunakuja na gari kubwa. Jim. Watumishi, unajua saa nyingine kule mmepita mama muwa mnacheka kidogo. Haleluya. Sasa tunakodisha gari kwenda Mbeya na kurudi, si ni gharama kubwa? Na wakifika huko lazima wanakwaya wako sijui karibu ngapi? Mko ngapi? 40. Sasa 40 watu walale loji, wale siku zote hizo sijui 4. Haya, na kurudi. Haya, bado askofu gari yake ya mafuta kwenda na kurudi. Bado wachungaji, bado wazee wa kanisa. Haya, hiyo imeisha. Tena baadhi ya wachungaji labda wazee wa kanisa nao walikodisha, tulikodisha nani? Costa. Nao walikuwa na Costa yao. Haya. Hiyo budget, pesa zimepatikana. Lakini wazee hawa na washirika wengine wale waliotoa michango hiyo hiyo bado wanaweka mafuta yao kwenye magari, mafuta yao, na bado wanakula gharama zao, wameacha shughuli zao, wanamfuata baba yao kwenda kwenye mkutano, na wamejaa kule, wamechanga fedha, hujui watalala wapi, hujui watakula nini, lakini wanajitegemea. Nataka nikwambie, mtu huyo hawezi kubaki jinsi alivyo, hata ufanye nini, hata ufanye nini. Wafanye service magari yao. Mbeya sio mchezo. Sio hivyo tu, tulikwenda Burundi, budget ilienda sijui karibu milioni sijui 80. Alafu watu wanakufuata, ni washirika, ni mashemasi, ni wazee wa heshima. Mimi nashangaa wakati mwingine, utakuwaje na baba yako wa kiroho ambaye haumthamini, alafu nataka huduma yako iende zaidi yake? Yuda, Yuda, sema Yuda, alikuwa mzuri sana, lakini roho yake ilikuwa na B, ina question mark ndani yake. Mwanamke amekuja mmoja ambaye ni kahaba mwenye dhambi, anamkimbilia Yesu, anachukua mafuta ya nado anamimina kwenye nywele miguu yake, mafuta ya thamani. Yuda uvumilivu kaisha, akatamka mbele ya masta wake, anaambia mafuta kama haya yangeuzwa wangesaidiwa maskini. Yesu naye akasema sitaki ujinga na kujibu hapa hapa, masikini mnao siku zote, mimi siko nao nyie siku zote. Acha ujinga. Ukiona una watu ambao hawataki baba yao wafanikiwe, ujue hilo ni lango la kuzimu. Hata kama ni wachungaji wako chini yako, hata kama ni askofu, una watu wa aina hiyo, ujue hao ni wa kuzimu. Utastruggle sana kufikia ndoto zako. Umeelewa kitu nasema? Umeelewa kitu nasema? Ukiwa kanisani Una wazee wa kanisa ambao kwa mdomo wanatamani kukuongoza, na wengine wanaingiliwa na mlango wa kuzimu, wanampinga mchungaji wao. Usifikiri utafika mbali. Utajuaje? Angalia mpaka mateso ya watoto wako uliowazaa. Utapita pagaya. Ukiona namna hii, cheki kundi ulilonalo. Cheki wazee wako wa kanisa. Unawachekije? Kaa kwenye maombi. Kama walikosea, uliwachagua kindugunization, urudi kwa Mungu. Mwambie Mungu, nilifanya makosa, hukunipointia wewe. Wewe mimi ndio nilimuona fulani na fulani, hawa wako sahihi. Mungu awachuje. Na saa ya kuchujwa usifikiri watakufuata, watakuangalia kama jana na juzi, kama watoto wa Laban. Wataanza kusema unaona amefanikiwa sasa anaanza kugeuka. Usisikilize hizo lugha, msikilize Mungu. Ndipo atakupa watu sahihi. Ndipo maono yako yatafika. Vinginevyo kuna watumishi wengi wana wazee wa kanisa ambao baadhi yao, sijasema wote, baadhi yao wana milango ya kuzimu inawatesa wachungaji. Mchungaji hata akisema sema hapana, hapa, wakisema hapana wawili, mchungaji ananyoya kama pofu la sabuni. Kitu kibaya hujawahi kuona. Yuda unamuona mwisho wake na maneno yake. Mwisho wake unaona anaenda kuchukua ujira wa kumuuza bwana wake. Unapotaka viongozi, wewe ukielewa nafasi yako, kaa kwa Mungu. Mwambie Mungu, nataka nafasi ya uongozi kutokana na mapungufu haya. Unaonaje Mungu? Kuna kiongozi yote naye anayefaa kuja mbele zako kwenye madhabahu yako? Maana mwingine ukimsogeza ambayo si mapenzi ya Mungu, hapo kwenye madhabahu, wewe ambao ndio madhabahu, una moto. Mungu anashukaga kwako. Kwa hiyo wakikusogelea ambao si mapenzi ya Mungu, vita vinaanza. Tafuta watu ambao Mungu anakupointia huyu huyu, bila kujali jinsia yake, bila kujali uwezo wake, bila kujali elimu yake. Mungu akwambia tio huyu na huyu. Na urudie tena kuambia kanisa tuombe kwa ajili ya viongozi. Hata kama Mungu anakuambia ndio huyu, endelea. Mungu akuhakikishie mara ya pili ndio huyu, ni huyu, ni huyu. Ukimweka kwenye nafasi hatasumbua. Akitaka kusumbua, mbingu inamshukia, kwa sababu ndio ilimchagua. Ndipo utaona utafanya kazi ya Mungu, utafikia kwenye maono yako kirahisi. Lakini ukiwaonea aibu, tumetoka mbali. Oh, tumetoka mbali. Umetoka mbinguni? Toka mbali. Wengine wanapigaga wakasema, hii kanisa tumeanza si tumetoka mbali. Wanaumiza wenzao hao wapya. Mimi nawaambia kama mlitoka mbali wapi? Na nani? Sasa hiyo nafikiri umeelewa. Mungu akusaidie. Nilikuwa nasisitiza juu ya wale ambao sadaka ya agano, hasa watumishi wa Mungu. Kama ulikuwa Mungu hajakusikia au ulikuwa hujamaanisha, basi kaombe Mungu akuongoze. Cha namba tatu. Namba tatu nasema sadaka ya wahitaji. Si ndio? Sadaka ya kabla ya wahitaji, ya yatima na wajane. Mungu anapokwenda kukupa nafasi hii. Sawa ndugu zangu? Maana Mungu ametoa mlango mkubwa sana wa mabadiliko kwako. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 10. Tusome hapo. Nasema hivi: bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Mstari wa 10, ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Angalia nafasi ya huyu mtumishi. Anasema nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Sadaka ya wahitaji.
Ni wale ambao ndani ya kanisa unakuta wanajitolea, wana moyo, lakini maisha wanaopita ni magumu. Yaani hata ukimwambia tutafanya kazi leo kanisani hapo siku kucha, yuko tayari. Anampenda Mungu, lakini upenyo wa kimaisha ni nini? Bado mgumu. Hicho ni kipimo kwa watumishi, maana utamjua wazi. Anaweza kavaa nguo ile ile au nguo mbili kwa mwezi au tatu, anafua anabadilisha, unaona hiyo, afua anabadilisha hii, unamuona. Watu kama hao ndio kipimo kwa watumishi. Usijisahau kanisa linapopanuka, sadaka zinakuja, ukaona ni ya kwako. Msikilize nani? Mungu. Na Mungu akikuruhusu, waambie kanisa kila mwisho wa mwezi tutoe sadaka za wajane na yatima kama wapo. Na utawajuaje? Sio kila mjane na yatima Mungu anamtaka. Mungu atakupointia. Biblia inasema wale wajane ambao ni vijana ni bora waolewe. Si Biblia inasema hivyo? Kaa nao, ukiona hawa waume labda kwa mmoja mwingine wamekufa, imetokea tu, unajua haya ndio maisha, lakini wakakimbilia kanisani, bado ni vijana. Wasihi, waambie muombeni Mungu. Mtu anayejisikia kuolewa, toa taarifa kwenye boma lako, wekeni utaratibu bora uolewe. Maana bado labda mtu ana miaka 25, mwanamke wa miaka 25, 28, si ni kijana? Wewe unafikiri ataishi mpaka miaka 60 awe mtu mzima, au 65 ndio mtu mzima, atavumilia maisha? Si atakuwa na majaribu makubwa? Saa ingine kana katoto kamoja, katoto viwili, baba ameondoka. Na anampenda Mungu. Wale Biblia inasema wale wanawake wajane vijana, kama hawezi kustahimili bali wafanyeje? Biblia ndio inasema. Lakini sasa wewe usianze kuwapangia lazima uolewe. Usiseme lazima. Wewe wafundishe, waambie kama unajisikia hivyo muombe Mungu akupe nini? Mume mwingine. Mungu ndio mwenye kufanya nini ndugu zangu? Njia mahali hakuna njia. Wale ambao Mungu atakupoint kwambia huyu ni mjane kweli kweli, huyu ni yatima kweli kweli, ndipo unaweza ukawa na hekima, maana sasa hiyo kanisa linapanuka. Usiache kuwaangalia, maana wajane na yatima Mungu ndio baba yao. Mungu ni wa wajane na pia Mungu baba ni wa yatima. Wangapi wanaelewa? Ndipo huduma za watu zinapoanza kuheshimiwa. Kuna wale wahitaji, ukiacha wajane yatima, wahitaji yale inategemea wewe pastor, kadri ambacho Mungu anakupatia kipato kanisani, na hao ni watoto wako kama nilivyokuambia, lazima uwe mwangalifu. Mungu atakwambia huyu, atakwambia huyu, ijapokuwa sio kila siku, lakini utaweza. Saa ingine ukamuita peke yako, labda uko na mke wako, naambia si nataka kukusaidia hii, unaona analia. Baadaye anambia kweli huyu ni Mungu amejibu, maana alikuwa sina hata kodi ya nyumba baba. Wale watoto watakuombea kuliko unavyofikiri. Wale watu watakuombea, lakini usifanye tu forgery. Hakikisha unawaombea kwa Mungu. Mungu anakuambia huyu na huyu hata na yule. Kipindi kingine utaona atakwambia huyu na yule, kwa sababu umekaa kwenye nafasi, ndipo utaona huduma yako ina kila wakati ina expand, inapanuka, hakuna atakayekuzuia. Wangapi wanaelewa? Hizo ni sadaka ambazo Mungu anaziangalia sana. Hata akina Paulo Mungu alimfundisha, aambia hilo jambo lilikuwa nalifanya kwa bidii. Mungu atawapanua sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Utaheshimika na makanisa yenu yataheshimika. Hata ndugu zenu mtaona Mungu atafanya njia ya kuwaokoa. Haleluya. Maana wao wanasikia na wanaambiwa. Utaona ghafla Mungu anabadilisha. Mungu atusaidie. Lakini nimekupa tahadhari, sio kila mhitaji unampa. Sio kila mjane. Mungu akuongoze. Usiwaonee huruma tu kimwili. Unapoonea huruma hakikisha unawaombea Mungu akupe. Maana unaweza ukapanda mahali ambapo Mungu hakuruhusu wewe ukakauka.
Unaelewa? Hujaonaga watumishi wengine wanalaumiwa. Yeye hatoi, hatusaidii, hafanyi nini. Ukiona namna hiyo, ujue yule mtumishi amesimama mahali anangojea oda ya Mungu. Maana akifanya kwa akili zake kutaingiliwa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna saa ingine kuna watoto walioko nyumbani kwako ni wafanyakazi. Mchungaji anapofanikiwa lazima anapata mtu wa kumsaidia pale nyumbani. Unapokuwa na mtu wa nyumbani, hakikisha usimuonee. Usimuone kama, usimdharau. Usione huyu hana mbele wala nyuma, amekuja tu hapa. Usifanye namna hii. Ukifanya namna hiyo, watoto wako watakuja kuchukua hiyo tabia ya kuteswa. Ukiwa na mtoto wa watu, iwe ni kijana au binti, akikosea muonye kwa upendo. Mwambie tabia hii kwenye nyumba hii si nzuri. Hii tabia sio nzuri. Si unaona, jua sisi ni watumishi, tabia hii sio nzuri. Lakini si unajua tunakupenda, usirudie kitu hichi. Muonye kwa upendo, lakini usimdharau, usimsimange, usimuone huyu hana, labda wazazi naye wamekufaga au wazazi hawana mbele wala nyuma, ndio amekuja hapo. Kwa hiyo inakuwa tu ni kama mpira anampiga huku kwa sababu hajui ataenda wapi. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo, mateso yale yale ambayo unafanya yatarudi kwa watoto wako uliowazaa, na wengi huduma zao zinakufa. Usifanye hivyo. Unajua huduma ya jamadari Naaman iliponywa kwa sababu ya mfanyakazi, si ndio? Jamadari nani? Yule wa Shamu, iliponywa na mtoto wa kazi. Ina maana mahusiano yao yalikuwa mazuri. Anamwambia bibi, mke wa mtu, bibi, baba yetu huyu ambao kila wakati naona mnateseka na hali ya ugonjwa huu, angeenda kule kwetu Israeli, kuna nabii kule, watu huwa wanajua mambo. Usimdharau kwa sababu ni mfanyakazi. Na bibi yake ama yule mama, mume wake alipokuja akaniambia, unajua binti ameongea hivi na hivi. Anasema, unaona naamini mambo ya mtoto. Ambia, wewe si ni Mwisraeli huyu? Akamwita binti ya mjo. Walimuonyesha upendo. Ingekuwa hawajamuonyesha upendo wasinge. Kwa hiyo aliponya ile nyumba, na sio nyumba tu, akaponya la hilo taifa. Maana hiyo Naaman alikuwa ni mkuu wa nchi upande wa jeshi. Sasa wafikiri baada ya kwenda kuponywa na kule akakuta Mungu amemponya na wameenda na zawadi hata hazijapokelewa. Wao na vipi walipozirudisha, huyu mtoto alibaki hapo? Walimwambia sasa, wewe sio mfanyakazi, wewe ni mtoto wetu. Tunakujengea hapa, tutakupa kagari hapa, utakuwa hivi. Hata kama ni wewe unavyo, angeendelea tu kuambia nenda chemsha chai. Hamna, unasema kabisa huyu ni mtoto wa hapa. Na anaita wenyewe wadogo, huyu kutoka sasa ni mtoto mdogo wenu ama ni dada yenu. Anachanganywa na familia maana amefanya jambo kubwa. Kwa hiyo tufanye namna hiyo, watumishi wa Mungu, mtaona baraka za ajabu sana katika maisha yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio. Na wale, nimalizie hii katika kipindi cha kwanza, baadaye turudi cha pili. Kuna wale wachungaji ambao waliwahi kukosea wanapopita kwenye mapito ya uchumi. Unapopita kwenye mapito ya uchumi, watumishi wa Mungu, jifunze kukaa kwenye nafasi. Somo la juzi na jana, si unakumbuka? Hiyo ndio Mungu alinisisitiza kweli kweli. Na kwenye nafasi hapo kuna vipimo vingi. Moja, unapopita kwenye uchumi, watu wengi walikosea kwa sababu kwa kuwa ni mchungaji, anaangalia mshirika gani ana nafuu. Kwa hiyo anamkimbilia kwenda kukopa. Na mshirika yule ama yule mtu hawezi kukataa kutokana na mnavyoheshimiana, atakukopesha. Lakini wewe kwenye ulimwengu wa roho, kama Mungu alitaka ushinde huo mtihani, utakuwa umeshindwa. Sijasikika vizuri. Ukiwa mtumishi wa Mungu, lazima umsikilize Mungu juu ya uchumi wako. Mapungufu yapo, maana kuna mapito, si ndio? Mungu akaniambia watu wengine wamekosea kwa sababu badala kunisikiliza mimi waliondoka Wakaanza kutafuta nani anaweza kutukopesha. Ndio maana hata watu wengine walishindwa hata kurudisha hiyo mikopo. Wakabaki sema, ndugu nitakuombea tu, nisamee tu, nitakuombea tu. Kama ni mshirika ataondoka kanisani. Kama ni mtu mwingine uhusiano utakuwa sio mzuri. Na hiyo kitu inakuumiza kwa sababu na mlango wako umefungwa. Unatamani upate urudishe lakini hairudi. Kwa hiyo unakuwa mtu wa kukopa, kuhamisha deni. Lengo lake nini? Ilikuwa ni kipimo chako. Unapokuwa na tatizo, kwa sababu wewe umetengwa, kaa kwenye hiyo nafasi, watu wamelala usiku, wewe mlilie Mungu. Mwambie Mungu nina shida. Miaka ya nyuma kati Mungu ananiandaa. Na unajua Arusha ni mji ambao ni wa kitalii. Kwa hiyo maisha yako juu. Ukipata hela vitu vyake viko juu. Tulipokuwa tunaishiwa kabisa, nilimuona Mungu zaidi ya mara mbili. Siku ya kwanza watoto wangu tulikuwa sokoni na mama, tunauza vitu, tuliwahi kutoa mfano asubuhi mpaka jioni. Vitu vyangu nilivyotengeneza vya jua kali ni vizuri zaidi kuliko wale wanaotoka mjini, wanaleta soko la Ngaramtoni. Tumekaa, nimevitoa hivyo vitu, mama ameenda kuvisimamia na mimi nafanya kazi yangu ya jua kali. Sikupata hata rejeta, sikupata hata kufuli, sikupata chochote cha kurepea, sikupata hata chekecheke ya jiko. Nikafikiri kule kwa mama watakuwa wamechanganyia, amechukua vitu vyote. Kurudi saa 12 kwenda kumwangalia mama, na unajua vumbi la Ngaramtoni, kipindi cha kiangazi. Mama aliponiangalia hivi, nikaona macho yake analenga lenga machozi. Nikamwambia nini mama? Akaniambia ningejua nimekaa na njaa hapa, sijauza chochote, sina kitu chochote. Ningejua ungewahi basi kama wewe una chochote. Nikamwambia usijali, na mimi sina chochote. Kwa hiyo tukachukua hivyo vitu tukapakia kwenye baiskeli, tukaenda kwenye store, tukaenda kuvistore. Nikampakia nyuma, tukaondoka kwenda nyumbani. Kufika nyumbani, watoto wetu wadogo walikuwa wawili. Nyumba tuliyopanga ina milango hivi, na mlango wa 4 kutoka kwenye nyumba yetu ulikuwa amepangisha mzee wetu wa kanisa, alafu sisi ni washirika. Mzee wa kanisa yuko hapo sasa hivi, yuko Dar es Salaam. Watoto wake na watoto wangu, watoto wake wakubwa kwangu wanafuata wadogo wadogo. Sasa wanacheza pamoja. Imefika saa 7, saa ya chakula, mama yao akawaita, njooni. Sasa kwa sababu wako pamoja watoto wakachukua na wakwangu, twendeni twendeni. Watoto wangu wakaenda kusimama mlangoni. Sasa mama yao na baba yao yuko ndani chumbani. Watoto wameandaliwa chakula hapo wanakula, wanaita njoo. Sasa watoto si unajua ni watoto. Wakaingia wakakaa wanaanza kula. Mama yao akatoka. Anambia nyie nani amewaambia mje hapa? Akasema Blandina. Blandina ameniita. Akamwambia Blandina, akamuinua, akampiga kofi mtoto wangu. Pa, akaanguka huko. Chukua na kingine akaona akafai hata kofi. Sukuma huko. Mtoto akalia. Wakaenda kukaa kwenye mlango wa nyumba yetu. Wamelia mpaka wakalala hapo. Si tunakuja na mama, si ni kweli mama? Tunafika nyumbani, watoto vimelala hapo, mwenzake mkubwa kameamka, ako hapo. Vimejaa vumbi, hatuna sabuni hata ya kuogesha. Nataka niwaambie, ukishatengwa na Mungu, elewa nafasi. Watoto cha kwanza wanatuona wanaanza kupiga kelele, wanalia. Mama anamwambia nini? Nimepigwa na nani? Nikafikiri labda wanacheza na kina Blandina, labda wamechokozana watoto. Akasema mama yake Blandina amenipiga. Fanye mtoto mpaka unaona damu. Nikamwambia kwa nini? Akasema alikuwa tumeitwa Blandina kula chakula wakatupiga. Nani ameupiga? Mama yake Blandina. Na ni wazee wangu wa kanisa.
Unajua tukatazamana na mama, mama akaingia sema, jamani, kwani asiwafukuze tu watoto wangu kuliko wapiga? Hebu angalia, huenda shavu sijui jino au nini. Mama anawashikashika hivi. Nikapiga mahesabu. Mlango wao uko pale na wapo karibu niwafuate. Nikasikia kama kibao. Tukaingia ndani. Mama naye amejisikia vibaya, anaona kwa nini baba wafuati? Huoni ni damu yako? Nikajua nikiwafuata kitatokea kitu si kizuri. Maana nitamuuliza swali, kwani umewapiga? Si ungenisubiri au ungewakataza tu naondokeni? Sasa upige mtoto hatujui, hatuna hata hela ya kwenda kucheki hospitali kama taya limekuaje. Sasa na hayo mazungumzo yangekuwa mazuri. Alafu wote ni wazee wangu wa kanisa wako. Ingekuwa hawapo, labda baba hayupo, basi ningeenda kumsemea kwa mume wake, kwambia bwana mama amempiga mtoto, sasa sijui huenda baba naye angemuonya onya, wacha tabia hii mama. Jamani, ah. Lakini wote wapo. Saa ingine Mungu ataruhusu jambo ili tu wewe ukamilishwe kwenye utengenezaji wa nguzo. Nguzo ni tabia za Mungu anaotaka zikae kwa mtumishi wake. Yesu alionewa. Yesu alipelekwa kama kondoo machinjoni, hakujibu. Alafu unataka uungu wa Mungu uwe juu yako, uwe mtu wa kimataifa, usimame mahali watu wakimbilie kuja kwako, kama vile wanakimbia kwako bila kuuliza hata wewe ni wa dhehebu gani. Fikiri utafika kiwango hicho kwa utaratibu upi? Ndio njia ya kwanza Mungu alinifundisha. Nilitaka kwenda, sikusikia sauti, lakini nisikia kama kibao huku ndani, kama kitu shh. Yaani kama vile gari ambayo imeshikwa breki. Na kesho yake ni ibada. Na watasimama mbele yako. Siku hiyo unasoma neno la sadaka. Ndugu zangu, tukaachana nao. Tukabembeleza watoto wetu, tukaingia. Mama ananiambia sasa tufanyeje? Nikamwambia kuna unga wote hapo kidogo. Mama ananiambia hakuna. Mafuta hakuna. Mafuta kufanya hivi kwenye jiko la mchina hivi yanalia, ilikuwa tunawekaga na nani? Naweka na chumvi. Eti chumvi inafanya mafuta yasinyonywe. Chumvi yenyewe si Sasa mafuta hata kidogo naweka tena chumvi, eti chumvi inasababisha mafuta yafanyeje? Sijui ndio ibada yenyewe ilikuwa, mimi hata sielewi. Eti ukitikisa hata kwara kwara kwara, kumbe na chumvi huko. Eti inasaidia mafuta yasinani. Mimi hata sielewi utaratibu. Sasa nikamwambia mama, hivi na yako kidogo, akasema haya hayawezi hata kuchemsha kitu. Nikamwambia wewe weka. Weka. Akawasha. Akachukua maji. Maji kwenye sufuria akaweka. Nikamwambia sasa watoto mtakula sasa hivi. Sasa hivi mtakula. Saa hiyo nakwambia roho yangu haina kitu chochote ninachotegemea zaidi ya Mungu. Maana nimetoka kazini na mke wangu, kila kitu tunacho hakijanunuliwa. Watu wanaotoka mjini wanaouza vitu ambao hata havifai, mpaka hizi flampeni hizi ambazo wanakangia mandazi, mimi ninazo nzuri za chuma nzuri, wao wengine wanazabati, zimenunuliwa zote, ya kwangu peke yangu hakuna aliyenunua. Majiko ya drum mazuri wakoo yale ya mabati mabati yamenunuliwa yote, ya kwangu hayanunuliwi. Nilipomuuliza Mungu ananiambia nimewapitisha wana wa Israeli katika jangwa la Sinai na nikawafundisha nijue yaliyo moyoni mwao, watashika amri yangu au la. Unataka nikupitishe wapi ili nipate utukufu wa wito niliokuitia? Saa hiyo najibiwa na Mungu kwa ukali ndani. Nikamwambia watoto ngojeni. Mama amechemka. Nikamwambia mama kaa hapa. Mama mwenyewe amejaa vumbi. Nywele zimejaa vumbi. Anasema baba nikafanya, nikamwambia wewe tulia. Tulia. Hata sielewi. Naambia watoto mnataka kula nini? Naanza kuwabembeleza niwatoe kwenye hiyo mudi ya Ya huzuni ya kupigwa. Naambia mnakula nini watoto wangu, na wabembeleza hapo. Mama anakumbuka alikuwa anapikaga, mimi nacheza na watoto. Tukiishiwa kuni tunaenda makahawa na mama, maana hatuna hela ya mkaa. Mnafuatana hivi kama kumbi kumbi. Huko huko tunavunja kuni, huko huko mama anachukua na nani? Na mchicha na nini? Na mnafu. Lakini siku hizi tumefanikiwa, hatukai na mama. Mambo ya kufuatana tena wapi? Lakini zamani shida, Mungu anawaunganisha namna hii. Hata mkiomba chumba chenyewe ni kimoja. Mama anaangalia huku na mimi naangalia hapa. Tunapeana nani? Nikamwambia tukinani wote hapa, mnaomba hapa moja, mtaingiliana maombi. Si ndio jamani? Huu ni ushuhuda. Yule aliyeitwa anaelewa anachosema. Lakini kama hujaitwa huwezi elewa. Inaweza kawa kama kelele kwako. Kwa hiyo akawabembeleza watoto. Mama naye amekaa sasa afanyeje? Hakuna unga. Naambia mnataka kula nini watoto? Sasa hiyo wamechanganyika, changamka, wamefurahi. Nataka kula nini watoto wangu? Nataka kula wali. Ndio ule walipigiwa makofi kwa. Na nini? Na samaki. Na samaki. Sasa hivi Yesu ataleta. Sasa tufunge macho, tukafungisha na mlango, tukafunga mlango. Naambia fungeni macho. Naenda kumuomba Yesu alete. Kwa hiyo najua baadaye asipoleta, naambia siliwaambia Yesu ataleta. Kwa hiyo tunaendelea kumsubiri watoto wasione ni muongo. Na wajengee imani kwa nani? Naambia lakini napoenda kumuomba usifungue macho. Ukifungua macho kabla sijasema amen atakutandika. Maana Mungu ni mkali. Si anaitwa moto lao. Unasema hey baba, msifungue macho. Suria huko inalia. Nikasema Mungu Baba, unanijua, unajua na uzao wangu. Unajua na wito unaoniandaa. Ninakuomba kwa ajili ya utukufu wako, fanya jambo. Fanya njia mahali hakuna njia. Wewe ni Mungu mwenye uweza wote, nisaidie. Kwa ajili yangu, kwa ajili ya ushuhuda wangu, kwa ajili ya watoto wangu ambao hawajui. Kila mtoto anajuaga baba yake ana nguvu kuliko baba wa fulani. Wewe unasema fulani ananiona, anajua wewe huwezi kupigwa, wewe una nguvu kuliko wao. Tukaomba mpaka hiyo kitu ikaisha ndani. Nikasema amen. Watoto wasema amen, wao wanasema amen, wanakimbilia wali kama wamekuwa tayari. Wanaona maji tu yametulia namna hii. Hayajabadilika. Hakuna samaki. Wakati nasubiri nitawajibuje hawa watoto, mama akaniambia, tumekaa hivi, mama akasema, baba, nikamwambia wewe ndio umeweka hiyo hela hapo? Nikamwambia wapi? Hapo. Yaani iko hapo chini hapo. Hapo. Tunaomba hapa, tumezunguka, iko hapo. Iko hapo. Sijui ilikuwa 1000 2000. Chini ya meza hapo. Ni mpya, haijawahi kutumika. Tulipoiona namna hiyo, unajua kichwa hicho kuja ndani yangu. Oh, nikasikia nashuka. Nikaichukua kuangalia hivi. Nikamwambia Yesu ametuletea mchele na samaki. Ndio hao hapo. Kipindi hicho mafuta hata ilikuwa sijui shilingi ngapi? Ilikuwa shilingi 50. Tena unapimiwa. Sasa tuna 1000, si ni hela nyingi? Mchele sijui ilikuwa robo shilingi ngapi? Hela kidogo ilikuwa sijui 150. Sasa tuna 1000. Nikaambia watoto, mchele umekuja, hey, samaki wamekuja, mama mafuta yamekuja, hey, twende. Unajua furaha ikaingia. Tukaondoka jinsi tulivyo na watoto na mama, tunaenda kibandani. Na saa hiyo ni jioni, saa 12, watu ndio wanakaanga mihogo, nakaanga samaki. Na sasa tunaenda duka. Tunaenda duka la sasa hii ni mshirika wangu anaitwa Mama Dina. Ana duka lake hapo. Tunaenda hapo nao wanakaanga samaki. Mama anachagua samaki. Na naambia sasa watoto, chukueni muhogo wa shilingi 5 5. Watoto wanaanza kula, amani imekuja.
Nakuja tunachukua samaki. Tumeenda nyumbani, mama anapika, mimi nacheza na watoto na wafundisha. Chakula kikaiva, samaki na nini na wali. Tukala wakashiba, mama akawaogesha. Tumenua na kipande cha sabuni, mama akaoga na vimafuta, tukakaa, tukang'aa, tukalala na Bwana. Mara ya pili, wakati napita pagumu, Mungu akanifundisha nikiwa kanisani, nilikuwa na kesha naomba. Nilikuwa, unajua ukiwa na shida unaomba hiki, Baba husika na hii, angalia na hii Baba, angalia na hii Mungu. Mwisho ukija kuambia ulikuwa unaombea nini, unaweza hata ukasahau. Mungu akanitokea kwenye ulimwengu wa roho, akashuka, hakukanyaga chini, ameshika sarafu ya shilingi 100. Akaniambia, Elibariki. Nikamwambia naam. Ukiwa una shida sema Mungu nisaidie na shida hii. Ukiwa una njaa sema nina njaa. Ukiwa unaomba pesa, akaonyesha sarafu ya shilingi 100. Omba shilingi 100 ama 500 ama pesa, lakini maanisha kutoka ndani kabisa. Alafu akaniangalia, alipoona nimeelewa akaondoka. Alipoona nimeelewa akaondoka. Kwa hiyo nikiwa naomba pesa kwa ajili ya kodi ya nyumba, nanyoosha, naambia inahitajika kiasi fulani kwa ajili ya kodi ya nyumba. Mungu nifanyie mlango. Haitaisha siku moja ya pili, unaona mtu anastumwa na Mungu, analeta. Nimeishi namna hiyo. Mungu akaniambia waambie watumishi wangu, wengine walikosea, ilikuwa ni mtihani wao, wao wakaenda kukopa. Nitawapa test, mtihani upi tena? Wameshafeli. Ndio maana uchumi wa watu wengi unayumba. Lakini kwa sababu Mungu anakurudisha kwenye njia, usifanye tena hiyo mistake. Usifanye tena hiyo makosa. Ukiwa na jambo liko kwenye moyo, acha nyumba yako, nenda kwenye nyumba ya Mungu. Kama una nyumba yako inatosha, una chumba ambacho unajitenga, nenda kwenye chumba chako cha maombi, nenda ukakae na Mungu, mwambie haja ya moyo wako. Kesha hapo, msubiri hapo, omba, choka, lali hapo. Atakuja saa 9, atakuja asubuhi, wewe msubiri hapo, atatokezea. Na kutoka hapo hali yako itaanza kubadilika, maana unajua unamwomba Mungu na anakujibu na anakufundisha. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Amen. Asanteni kwa upendo wenu.